Kwa jina naitwa Narukoki Jeremia. Nimejifunza mengi kuhusu semina hii. Namshukuru Mungu kwa yote niliyojua. Nimejua kuhusu neema. Namshukuru Mungu. Nimeamini, nimemwamini Kristo Yesu. Kristo Yesu yuko ndani yangu. Sina dhambi, Yesu ashachukua.
Mimi naitwa Tumaini Kiarai kutoka Simanjiro, kijiji cha Narakauo, kata Loibosiret. Baada ya kusikiliza hii maneno, mimi nilikuwa nimekamatwa na sheria. Baada ya kusikiliza hii maneno nikabadilika. Baada ya kusikiliza sina dhambi nikawa uhuru. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wa Masai abadilike, asidanganywe na wanabii ya uongo. Kwa hiyo niko leo hii kijiji cha Narakauo, niko kwenye TV, nawaambia Wamasai wenzangu abadilike, asidanganywe na wanabii ya uongo kwa ajili ya zaka, kwa sababu zaka imepitwa na wakati, sio kipindi yetu, kwa sababu sisi sio Walawi na sisi sio Waisraeli pia, na sisi sio wajinga ya kudanganywa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa mbuzi ya kuchunwa na wachungaji. Kwa hiyo habari ya wachungaji imepitwa na wakati. Hiyo ndio ukweli live.
Mimi kwa majina ninaitwa Pastor Andrea Laiza. Mimi ni mtu ambaye nimeamini hii neema. Niko Simanjiro, kijiji cha Narakauo kwa Manyara. Hivi ninavyoongea hivi, mimi ninasema tujifunze saa ya neema, maana utapata hapo kweli yote. Maana inasema katika kitabu cha Tito mlango wa 2:11, neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Kwa hiyo hii issue ya hii neema inatuhusu wote. Kwa hiyo mlioko Simanjiro, mlioko mikoa mbalimbali, hata nje ya nchi, ninawapenda tujifunze hii neema na kweli. Asanteni sana. Kwa hiyo ninawakaribisha tujifunze sana hii neema iliyofunuliwa ambayo inahusu watu wote. Asanteni sana.